Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Andika, tatizo si tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Hiyo ni sehemu ya 12. Na leo tunakwenda kuangalia jinsi madhabahu inavyoweza kuzuia mzunguko wa fedha usikufikie. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni masalia ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Neno kuwaapia lipigie mstari, kuwaapia, kiapo. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatende nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho, mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu sisi kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakavyonena ndivyo nitakavyowatendea nyinyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yote ya Israeli. Basi tutolee watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Mstari wa 7. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana. Pigia mstari, kiapo mara ya pili cha Bwana. Kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatwaa wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adieli mwana wa Barzilai Mmeholathi. Akawatia mikononi mwa Gibeoni, nao akawatundika mlimani mbele za Bwana. Nao wakaangamia wote 7 pamoja.
Wakawaua siku ya mavuno za kwanza za mwanzo wa mavuno ya shairi. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo za magunia akajitandikia nyumbani tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala kuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya Rispa binti Aya, suria wa Sauli. Akaenda Daudi akatoa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye mikononi mwa wana wa Yabeshi Gileadi, walioiba katika njia ya Bethani, hapo Wafilisti walipowatungika katika siku hiyo walipomua Sauli huko Gilboa. Naye akaleta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanaye, nao akaizoa mifupa yao waliotundikwa. Mstari wa 14. Kisha wakazika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanaye katika nchi ya Benjamini huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoamuru mfalme, na baadaye Mungu akairidhia hiyo nchi. Wote tuseme amina. Somo letu linasema tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Kipengele tunachokiangalia hapa ni jinsi madhabahu inavyoweza kuzuia mzunguko wa fedha, mzunguko wa kiuchumi usikufikie. Ninaposema madhabahu, kanuni mojawapo ya madhabahu, ziko nyingi, ni kiapo. Hakuna madhabahu isiyokuwa na kiapo. Madhabahu ya Mungu ina kiapo na madhabahu ya shetani ina kiapo. Biblia inasema ukiweka kiapo au nadhiri usikawie kuiondoa. Lakini utaniuliza, mchungaji, kiapo ni nini? Kiapo ni kifungo anachojifunga mtu kimadhabahu mbele ya Mungu wake. Sisemi kifungo kama jela. Maana ya kitu tunasema bodiness. Sasa kwa Kiswahili ni kifungo. Unakuwa committed kwa huyo Mungu. Kwa madhabahu yoyote iliyowekwa katika ulimwengu wa roho imesimama katika msingi mojawapo ni kiapo. Mahali hapa tuliposoma tunaona kiapo alichokiweka Yoshua. Andika kiapo alichoweka Yoshua dhidi ya Wagibeoni. Yoshua aliweka kiapo na watu hawa wanaitwa Wagibeoni. Walipokuwa wameingia katika nchi ya ahadi, watu wa Gibeoni, Biblia imetuambia ni masalia ya Waamori, ni makabila 7 yaliyokuwa katika nchi ya ahadi. Mungu aliwaambia, mkifika bomoeni madhabahu zao, msioe kwao wala kuozesha kwao, msifanye agano lao lolote. Lakini kosa kubwa likaja kufanyika. Hawa Gibeoni wakajigeuza, wakavaa mavazi makuukuu, na kupa historia. Baadaye wakaja na viriba vilivyochoka. Wakati wana wa Israeli wanaingia Kanaani, wale wakaja kuwaraki, wakasema sisi ni watumishi wenu, tumetoka mbali, nchi ya mbali huko. Bila Yoshua kumuuliza Mungu, wakaingia nao kiapo cha kwamba hawa watakuwa watumwa wao wakiwapasulia kuni. Wakati ameshawaapia kwamba watakaa katikati yao wakiwalimia mashamba na kupasua kuni, akagundua ni wenyeji wa nchi. Kile kiapo kikamafunga. Kwa watu wa Gibeoni wakapata uhalali wa kimadhabahu kuishi katikati ya wana wa Israeli. Baada ya miaka mingi, mfalme Sauli amekuwa mfalme. Kadiri ya miaka hawa akaendelea kuzaliana. Mfalme Sauli akagundua wanaongezeka, akaamua kuwaua. Kwa akawa na wasaka huko na huko kuangamiza, akasahau kuna kiapo kati yao na Wagibeoni. Kwa kile kitendo kikaleta laana. Kile kitendo kikageuka kuwa zuio ya kimadhabahu. Kwa sababu Yoshua hakujiapia kama Yoshua, aliapa kwa sababu yeye alikuwa ndiye mkuu. Baada ya kufa Sauli, Akaingia Mfalme Daudi. Hapo ndipo tuliposoma Samueli wa pili sura 21. Kwa Biblia inasema kukawepo na njaa. Njaa maana yake uhitaji. Njaa maana yake ukosefu wa fedha, mkosefu wa mzunguko wa uchumi. Biblia inasema muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Kwa miaka mitatu katika Israeli kukawepo na zuio la mzunguko wa kifedha, mzunguko wa kiuchumi juu ya wana wa Israeli. Muda wa miaka mitatu. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza pale. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Kwa mimi nataka uangalie mwaka kwa mwaka. Unaweza ukagundua kwenye maisha yako kuna hali fulani ya kiroho, kuna hali fulani ya kiuchumi inaendelea mwaka kwa mwaka. Kwa Daudi akashtuka, kuna tatizo gani hapa? Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka leo, hali ni ile ile, hakuna badiliko. Na wewe jioni ya leo nakutafakarisha, angalia miaka yako. Ukiona umekwama mwaka kwa mwaka, hebu kaa chini. Usikubali kwamba hayo ndiyo maisha yako. Jiulize, kwa nini ninakwama? Tafuta sababu ya kiroho. Kwa Daudi alikutana na njaa miaka mitatu. Wewe umekutana na njaa miaka mingapi? Kwa mwaka wa kwanza Daudi akaona ni kesho Mungu atafanya. Lakini Biblia inasema ulipofika mwaka wa tatu, Daudi akachukua hatua, akaenda kutafuta uso wa Bwana. Unapoona una mkwamo wa kiroho, una mkwamo wa kiuchumi, una mkwamo eneo fulani, jambo la kwanza mtafute Bwana. Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia. Kwa Daudi akaenda kumuuliza Mungu, Bwana, hapa kuna nini? Mithali 8:17 Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mithali 8:17. Zaburi 2:8 Bwana anasema uniombe nami nitakupa. Kwa Daudi alipokwama mwaka wa kwanza akaona kawaida, mwaka wa pili kawaida, mwaka wa tatu akaingia kwenye maombi. Kwa unapokutana na zuio la kiuchumi, uone mzunguko wa fedha kwenye maisha yako, uone mpenyo wa kiroho kwenye maisha yako, uone mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako, usigeuze kuwa maisha, mtafute Bwana. Kwa bahati mbaya, watu wengi wanapokutana na zuio la namna hiyo, wengi wanasema tunamwachia Bwana. Sijajua hilo neno linapatikana wapi, lakini Biblia inaniambia Daudi akautafuta uso wa Bwana, akamuuliza Bwana ni kwa nini? Bwana akasema njaa hii, mkwamo huu ulio nao ni kwa sababu ya madhabahu. Mfalme Sauli alipokiuka kiapo, maana yake alikiuka kiapo cha kimadhabahu. Yangekuwa ni maisha ya Sauli, alishakufa, lakini madhabahu ya Bwana haifi. Mtu anaweza kufa, lakini madhabahu haifi. Iwe ni ya ukoo haifi, iwe ni ya Mungu haifi, kwa sababu madhabahu sio mtu, madhabahu ni agano. Madhabahu sio mtu, kwamba babu kafa madhabahu imekufa. No. Ndio maana hata wale waliomuua Yesu walifikiria kwamba wamemaliza kazi, lakini ile madhabahu ambayo juu yake kuna kiapo cha damu inaendelea kunena mpaka leo, watu wanaokolewa. Sema amina kama unaamini. Kwa walipomuua Yesu kimadhabahu, kwa Yesu anamwaga damu yake msalabani, ni madhabahu. Anasema hii ndiyo damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ufunuo 5:9-12. Damu inamwagika kuleta ukombozi. Ukombozi dhidi ya madhabahu ya kila kabila, ukombozi dhidi ya madhabahu ya kila ukoo, ukombozi wa madhabahu ya kila familia. Damu inamwagika. Yesu Kristo ni sadaka kwenye madhabahu. Yohana 3:16. Yesu Kristo ni sadaka. Kwa ni sadaka iliyobeba kiapo cha ukombozi, inawekwa madhabahuni kwa sababu zangu mimi na wewe. Kwa wakati Yesu anatolewa sadaka madhabahuni, Maana yake mwanadamu na kizazi chake milele na milele kilipokea fungamanisho la kiroho kizazi baada ya kizazi. Kwa madhabahu ya Yesu Kristo ina vitu vitano. Kwenye madhabahu ya Yesu Kristo kuna ondoleo la dhambi. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema hii ni damu, anasema hii ni sadaka, anasema hiki ni kiapo cha damu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Jambo la pili ambalo lipo kwenye kiapo cha damu ya Yesu, anamwaga damu msalabani ili mwanadamu asiendelee kufungwa na magonjwa. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anasema hakika alichukua masikitiko yetu, hakika alichukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake msalabani sisi tumepona. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Lini? Msalabani, kwenye madhabahu. Kwa msalaba ni madhabahu ambaye ina kiapo cha kubatilisha nguvu ya mauti na kuzimu. Jambo la tatu, Hosea 13:14. Kwa Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakomboa na nguvu za mauti. Wapi? Kwenye madhabahu, msalabani. Jambo la nne ambalo Yesu ameshughulika nalo msalabani ni ukombozi dhidi ya umaskini. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na mstari wa 9, Biblia inasema Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Wagalatia 3:13-14, Biblia inasema amelaaniwa mtu yule angikwaye juu ya mti. Kwa Kristo anafanyika laana ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Kwa jambo la tano ambalo linafanyika msalabani, yako mengi kwenye madhabahu, kuna maisha marefu. Utasoma kitabu kile cha Kutoka sura 23 mstari wa 24 na 25. Anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote. Lini? Msalabani, kwenye madhabahu. Hata kuwepo mtu tasa katikati yako, wala mwenye kuharibu mimba. Lakini la mwisho anasema na siku zako nitazitimiza. Kwa hapa tuliposoma tunaona Daudi anakwama. Samueli wa pili sura 21. Biblia inasema kukawepo na njaa mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, mkwamo. Kwa Daudi anaambiwa tatizo lilopo hapa sio wewe, ni madhabahu. Baba, mama, unaweza usiwe na tatizo, lakini ukijifunza kwa habari ya madhabahu, kila kabila ni madhabahu, kila ukoo ni madhabahu, na kila familia kuna madhabahu. Unapoona wewe umezaliwa kabila fulani, fahamu hiyo ni madhabahu ya kabila, kwa sababu kabila lako lisingekuwa ni madhabahu, Bwana asingepeleka damu ya ukombozi kwenye kabila. Kama familia yako si madhabahu, Yesu asingepeleka damu kwenye familia yako. Kama ukoo wako si madhabahu, Yesu asingepeleka damu kwenye ukoo wako. Kwa Biblia inasema wastahili mwana-kondoo, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ndipo kawafanya. Kama haujafanywa kuwa, hauwezi kuwa. Kwa mimi hapa ninachokufundisha na kufundisha mchakato uliofanyika msalabani, unachakata kumtafuta mtu toka kwenye madhabahu alikokuwa. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Kwa hizi nguvu za giza ni nguvu za nini? Za kimadhabahu. Biblia inasema akatuokoa, akatuhamisha mkato, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa maana yake mtu anaanza kuokolewa. Jambo la pili anahamishwa. Jambo la tatu anaingizwa. Havifanyiki vyote kwa wakati mmoja. Hilo kitaka biashara ya jumla, we jumulisha. Daudi hakuwa na dhambi, lakini alikwama. Narudia Kiswahili, Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi hakuwa na dhambi yoyote, mtakatifu wa Bwana, masihi wa Bwana. Lakini mzunguko wa kiuchumi, mzunguko wa kifedha, Mzunguko na mpenyo wa kiroho ulisimama. Kwa nini? Kiti alichokalia. Ufunuo 2:13. Bwana anasema ukaapo kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye kilimo, umekaa kwenye kiti kina damu za kabila. Bwana anasema ukaapo, kweli umeokoka wala una dhambi, lakini ulipokaa, ulipowekeza, ulipotokea kuna shida. Sisi ukikwama watu wanatafuta dhambi. Sisi ukikwama watu wanatafuta dhambi, yani wanapima kiroho chako, wanaona kabisa chenga chenga. Na ukikosa mafundisho haya, mwisho utabugia maji na mafuta. Unaweza ukawa una tatizo, lakini nafasi ya sekta ulipo ina mambo. Unaweza ukawa umeajiriwa lakini kwenye kiti cha Ibilisi. Unaweza ukaenda kwenye soko ukakaa na wakuu wa soko, wanakwambia hapa ingii yoyote. Kwa hapa ninachokufundisha, nataka utafute mkwamo wako unatoka wapi. Kama familia tumekwama, kwa nini? Kama mtu mmoja mmoja umekwama, kwa nini? Ukitafuta sababu, Mungu atakupa majibu. Ukinyamaza wafa. Kwa watoto wa Mungu wengi tumekwama, si kwa sababu tunashinda kwenye dhambi, no. Position, nafasi za kimadhabahu zinatutesa kwa sababu hatujui kupigana vita. Tuliambiwa tumeshinda hata kabla ya kushinda. Lengo la uokovu, jambo la kwanza, upate ufahamu wa kimungu. Andika, uokovu maana yake pata ufahamu wa kimungu. Lakini jambo la pili la uokovu, shindana ushinde. Unapata ufahamu, lakini Bwana anasema shindana ushinde. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari nyinyi mliokoka, na anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Kwa leo ukikataa kushindana na madhabahu, hujui vita wewe. Kwa unapoona mapepo, unapoona majini, hayatoki from nowhere, yanatoka kwenye madhabahu zao. Kwa wewe na madhabahu na wao wana madhabahu. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi kwenye madhabahu yetu tunalitaja jina la Bwana. Bwana anasema kwa sababu umelitaja jina la Bwana, wao watainuka na madhabahu zao wataanguka. Wewe utainuka na madhabahu yako, utasonga mbele. Kataa kwenda na madhabahu uone utakavyochakazwa barabarani. Kila aliyeokoka lazima awe na madhabahu. Na kama huijui madhabahu yako, itafute. Daudi akamtafuta Mungu akasema kwa nini? Na mimi leo nimekuletea swali, kwa nini uko hivyo? Kwa nini una mkwamo endelevu? Daudi akamtafuta Mungu. Bwana akamwambia Daudi, mwanangu, shida sio wewe, shida madhabahu. Aliyekutangulia alivuruga. Aliyekutangulia kwenye ofisi hiyo alivuruga. Alikabidhi ofisi hii kwa miungu. Waliokutangulia wamevuruga. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu usijenge kwenye vurugu. Babu zako, bibi zako, shangazi zako, wajomba zako waliokutangulia walifanya nini? Walitoa sadaka kwa miungu. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema hamtatoa tena sadaka zenu kwa majini. Maana yake waliowatangulia walikuwa wanatoa sadaka kwa majini, wanatoa sadaka kwa mizimu, wanatambika kila eneo. Lakini nyinyi mliookoka msitoe sadaka zenu kwa majini, toeni sadaka zenu kwa Bwana madhabahuni. Kama Mungu ashughuliki na historia, asingeandika hilo neno. Kwa anaambia baba zenu walitoa sadaka kwa mapepo, baba zenu walilisha miungu. Kwa nyinyi mmeokoka, chukueni tahadhari, msiingie viapo vya kimajini na kimizimu, mvikatae. Anawasaidia. Maana yake kwa lugha nyingine, batilisheni maagano, yafuteni maagano ya mababu na mababu zenu. Zaburi 33 mstari wa 10 na wa 11. Futa maagano. Wameweka demand, wameweka request, wameweka wito uwapelekee sadaka, na wewe unasema kwa jina la Yesu sileti sadaka, napeleka kwa Bwana. Zaburi ya 33 mstari wa 10 hadi wa 11. Biblia inasema Bwana Huyabatilisha, kubatilisha, pigia mstari. Bwana huyatengua, kutengua, pigia mstari. Kama kuna kiapo cha kimadhabahu lazima kitenguliwe. Palipo na kiapo, ukishajua hapa walituapisha watoto wa kike, watoto wa kiume, tutakuwa hivi, tengua hicho kiapo. Si umekisikia? Si umekielewa? Unayo damu, unaipeleka kwenye kabila lako, unaipeleka kwenye ukoo wako, unaipeleka kwenye familia yako, kimadhabahu unafuta. Kutoka 12:13. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye mimo ya milango, kwenye vizingiti vya juu. Bwana aliwaagiza Israeli wachinje kondoo sadaka ya Pasaka. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 13 au andika mpaka wa 32. Pasaka ni sadaka ya kimadhabahu. Wana wa Israeli waliingia Misri kwa sadaka. Kwa sadaka walimuingiza Yusufu Misri. Kitabu cha Mwanzo 37. Biblia inasema wale wa Ishmaeli wakaleta vipande 20 vya sadaka vya fedha, wakamnunua Yusufu, lango la mzaliwa wa kwanza. Andika, watu kutoka Misri hawakumteka Yusufu, walifanya biashara ya kiagano kati ya wana wa Israeli na wao, wakalipa fedha vipande 20, wakauziwa Yusufu. Yusufu ni nini na Yusufu ni nani? Yusufu ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Israeli. Yusufu ni kiapo cha kimadhabahu. Kutoka Ibrahim ana kiapo, akamzaa Isaka ana kiapo, Isaka akamzaa Yakobo ana kiapo, Yakobo akamzaa Yusufu ana kiapo. Ibrahim ni madhabahu, Yusufu ni madhabahu. Ibrahim ni madhabahu, Isaka ni madhabahu, Yakobo ni madhabahu, Yusufu ni madhabahu. Andika maneno hayo. Mwanzo 15, Ibrahim ni madhabahu. Maana yake Ibrahim anaitwa baba wa mataifa. Kile kiapo chake kinahamia kwa mwanae anaitwa Isaka, sio kwa Ishmaeli. Isaka akazaa watoto wawili, mmoja anaitwa Esau na mwingine anaitwa Yakobo. Kiapo hakikwenda kwa Esau, kilienda kwa nani? Kwa Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, mtoto wa 8 ndiye aliyebeba kiapo, anaitwa Yusufu. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
na wa pili. Yeah.
Na wana wa Ruben,
Anasema na wana wa Ruben,
mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza,
mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini
lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha
kwa kuwa alikinajisi kitanda cha baba yake,
haki ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu
haki ya mzaliwa wa kwanza wakapewa wana wa Yusufu,
mwana wa Israeli.
wana wa Israeli.
Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Mstari wa pili. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu.
Kuna wewe uliyeokoka, Mungu amekupa haki ya mzaliwa wa kwanza. Tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Kwa Isaya 54:14 Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Isaya 54:14. Bwana anaiangalia haki yake. Ukitenda kwa haki utalipwa kwa haki. Ukibomoa madhabahu kwa haki utalipwa kwa haki. Lazima utafute haki ya Mungu kwanza, ndiye kupe haki ya kubomoa madhabahu. Kwa watu wengi wanatumia jazba, akishaokoka anaenda kubomoa, watakubomoa. Tafuta kwanza haki. Haki ni neno la kisheria.
Hupewi haki bila mashtaka. Kuna pande mbili, huyu ana dimandi na huyu ana dimandi. Hakimu anakaa katikati. Zaburi 75:7. Biblia inasema bali Mungu ndiye ahukumuye, humfadhili huyu na kumwinua huyu. Kwa hiyo Mungu ni hakimu. Nasema Mungu ni hakimu. Kwa maana yake madhabahu yoyote, watu wengi hawajui kama shetani huenda mbele za Mungu kutushtaki. Wengi hawajui. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10. Biblia inasema ikawa wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akahudhuria. Usiniulize alikuwa anatafuta nini. Ikawa wana wa Mungu walipoenda kusali kanisani, na shetani naye akaenda kusali. Bwana akamuona akamwambia shetani, natoka wapi? Akasema natoka kuzunguka huko na huko na humo kwa huyu jamaa. Bwana akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akamwambia Mungu, nimeshamuona, kwani anakucha bure? Huyu umembariki, mali yake inaongezeka, ana watoto sasa hivi 10, kila kitu gawiza. Akamwambia Mungu, kitakuelewa huyu jamani muuni, mnyang'anye hela, mnyang'anye ng'ombe, mnyang'anye watoto. Bwana akasema utagundua kwamba Ayubu analipenda kwa moyo wake wote. Akaua watoto 10, akaondoa na mifugo na kila kitu. Ayubu akasimama akasema, nilitoka tumboni kwa baba yangu na kwa mama yangu, kwenye viuno vya baba na kwenye tumbo la mama niko uchi. Bwana aliyetoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Shetani akaondoka analia kwamba hili jamaa ni hatari. Lakini ninachokitafuta pale, aliyeenda kupeleka fitina mbele za Mungu ni shetani. Mchungaji, Agano la Kale, twende Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Biblia inasema ule mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yule joka akapigana nao. Kwa hii vita inapiganwa kiroho mbinguni, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. 10. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki. Sema mshtaki. Mshtaki wa ndugu zetu. Yeye awashtakie mbele za Bwana Mungu wetu mchana mchana. Kwa Biblia inasema ametupwa chini, yeye awashtakie ndugu zetu usiku na mchana, nao wakamshinda. Nani anayewashtaki? Kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaomo humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Tunapoongelea madhabahu, elewa hapa tunaona vifungo. Huwezi ukapewa haki kama hujui haki yako. Huwezi ukadai haki kama hujui haki yako. Utapewa haki kwa sababu unajua haki. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kwa Daudi alikaa kwenye kiti bila kutafuta haki. Kwa Daudi angetafuta haki, angejua kiti alichokalia kinadai damu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Wengi tumepata hasara kwa sababu tulianza kuwekeza, hatukuanza kutafuta haki. Daudi akakutana na njaa, njaa ya kiti, njaa ya kimadhabahu, iko kwenye kiti. Samueli wa pili sura 21. Wakati anakwenda mbele za Bwana, anamwambia Mungu, kwa nini haya yananipata? Mungu anamwambia, mwanangu, hujadai haki. Akamwambia, kiti ulichokalia kina damu. Eneo unalofanyia biashara lina damu. Eneo likojenga kuna damu inadaiwa. Ukoo uliozaliwa kuna damu inadaiwa. Ile damu ya Wagibeoni inadaiwa kwenye kiti, kwenye madhabahu ya Israeli. Daudi akawafuata Wagibeoni, anawaambia, ndugu zangu, tumekosa.
Ninafahamu baba zetu waliwaapia kwamba mtakaa katikati yetu, lakini mtangulizi wangu aliamua kuwaua. Ndugu zangu, niwafanyie nini? Wakamwambia, kilichopo katikati yetu sisi na nyinyi sio fedha wala dhahabu, ni swala la kiagano. Kwa hiyo fedha inafuata agano, sema amina, na umaskini unafuata agano. Andika maneno hayo. Fedha inafuata agano na umaskini unafuata agano. Mikwamo ya kiuchumi inafuata agano na mpenyo wa kiuchumi unafuata agano. Bwana aliweka agano. Usipoingia ndani ya agano la Kristo Yesu sawasawa, huwezi kupenya kwenye dunia hii. Biblia inasema aondoa la kwanza ili asimamishe la pili. Kwa Yesu msalabani alikuwa anaondoa agano, anaondoa madhabahu ya kwanza ili asimamishe ya pili. Wewe agano ya ukoo wako, agano ya madhabahu ya ukoo wako umeiondoa lini? Yesu aliondoa. Yesu ni kibebeo. Yeye amekubeba. Zaburi ile ya 50 tulisoma, Yeremia ile 50 tulisoma, anasema wewe urungu langu, kama wewe ni rungu, ni silaha yangu ya vita, unaiweka store, unategemea itashinda. Tuone Yeremia, tukumbushane kidogo. Yeremia 51 mstari wa 20. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye ampandaye, kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanakondoo mme na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida, nami nitamlipa Babeli, manake madhabahu, na wote wakao ndani ya Ukalidayo, kwenye ukabila, kwenye ukoo, mabaya yote waliokutendea wewe Sayuni. Sema amina. Kwa Bwana atakutumia wewe. Lakini bahati mbaya watu wa Mungu wanapenda uokovu wa chipsi mayai. Bwana anasema wewe ni rungu. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Yako mambo lazima uyafungue na yako mambo lazima uyafunge. Mathayo 16 mstari wa 18 na 19 anasema nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofungua kwenye kabila, lolote utakalofungua kwenye ukoo, lolote utakalofungua kwenye familia litafunguliwa. Huwezi kufungua kama huoni kufuri. Bwana amekupa ufunguo, tafuta kufuri. Kazi ya ufunguo, una uwezo wa kufungua na una uwezo wa kufunga. Kufuri ndio kufunga, unalijua? Kwa ni lazima utafute kufuri lililofunga uchumi wako, lililofunga mapato yako, lililofunga elimu yako, lililofunga uzao wako, lililofunga familia yako. Hilo kufuri ukiliona, peleka ufunguo wa damu ya Yesu, fungua. Sasa wengi mnapeleka damu ya Yesu, makufuri hamuyaoni. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye mlango, jambo la kwanza lazima uone mlango. Oh, pole sana. Bwana amekupa damu, ipeleke kwenye mlango. Kama hujaona mlango, unaipeleka wapi? Utaipeleka polini. Kutoka 12:13. Nitakapoiona damu mlioipaka kwenye milango. Kwa hiyo ilibidi Israeli watafute mlango ni nini? Ni ule ule wa nyumba zao ama ni nini? Ndipo tumesoma pale Mambo ya Nyakati wa Pili sura 5. Tunaona Yusufu anauzwa, waliuza lango. Kwa kitendo cha kuuzwa Yusufu, Mwanzo 37 kilikuwa ni cha kiroho kutimiza unabii wa Mwanzo sura 15. Pale kuna ugomvi, kuna ibada. Ndio maana walipomaliza kumuuza Yusufu, walichinja mbuzi, walitoa sadaka ya shukrani. Ndugu zake Yusufu walipomaliza kumshughulikia Yusufu, kwa sababu ilikuwa ni ibada, walichinja mnyama sadaka kwa Mungu wao, wanasema asante, kiroho umetufungulia lango la kwenda kwenye ahadi. Wakachukua na vazi la Yusufu, kanzu, wakalichovya kwenye ile damu ya mbuzi walioichinja. Vazi maana yake maisha.
Andika, vazi maana yake maisha. Vazi maana yake maisha, muonekano wa mtu, heshima ya mtu ni vazi. Kwa wakati wanachinja, wanachovya, maana yake maisha ya Yusufu wanayaweka ndani ya sadaka. Zaburi 20:3-4. Bwana hazikumbuke sadaka zako, sema amen. Hazitakabari zabihu zako, sema amen. Akupe haja ya moyo wako. Kwenda Misri ni haja ya Ibrahim. Mungu anamwambia kizazi chako kitakwenda katika nchi sio yake, kitakaa miaka 400, kitateswa huko. Baada ya hapo nitawafuata kwenda kuwatoa, sio wachache, ni wengi. Sitawatoa mikono mitupu, nitawatoa na mali. Kwa swala la mali ni la kiroho. Kwa hapa tunaiona madhabahu. Kwa ile madhabahu ikaenda Misri. Yesu anasemaje? Sadaka zako zilipo ndipo na wewe upo. Ndio maana wengine kwa sababu sadaka zenu bado ziko kijijini, unaota huko kijijini japo unakaa da. Ukiona unaota mandoto ndoto ya huko ulikotokea kule, usishtuke, elewa sadaka zako ziko kule. Kuna kamba na kuna nguvu na kuna mshtaki yuko kijijini anakuita. Kaendaje mjini? Kaolewaje? Kaoaje? Kapewaje cheo bila kutuona? Unaota huko primary wakati ulimaliza chuo kikuu. Kuna sadaka iliwekwa pale. Naongea na mtu wa Mungu mwenye akili. Mkwamo ulio nao sio wa kwako. Wewe umekwamishwa. Na kwa sababu umekwamishwa, tafuta kilichokukwamisha. Cha kwanza ni madhabahu. Usitafute watu. Walishakufa. Kwa shida yako unatafuta watu. Unamtafuta shangazi, unamtafuta bibi, unamtafuta mama mkubwa, mama mdogo. Utagombana na watu bure. Hawahusiki na wenyewe, na wenyewe wamesimikwa tu. Wamesimikwa, wanalitumikia shauri la ukoo. Utaonea. Kwa leo hatafuti mtu, leo tunaitafuta madhabahu inayo nena mabaya juu yako, inayozuia mzunguko. Tutaiambia tumekugundua, kuanzia leo taachilia fedha yangu na dhahabu yangu na heshima yangu na mpenyo wangu, nitapenya. Semesha madhabahu. Mwanzo 46. Kukawepo na njaa Israeli. Wana wa Israeli na baba yao na mama yao wakafuata sadaka. Iko wapi? Iko Misri. Yusufu ni lango, wakalifata Misri. Wako Kanani, njaa tupu. Alipo Yusufu kuna chakula, wakaenda kwa Yusufu kufata chakula, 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 uchumi. Kwa Israeli ya kwenda Misri kuteswa, alienda kutafuta uchumi. Katikati ya mateso kuna uchumi. Andika, Israeli hakwenda Misri kuteswa, alikwenda kutafuta uchumi. Isipokuwa katikati ya uchumi kuna kutokwa jasho. Wakafata chakula, wakafata uchumi, wakafata chakula, wakafata uchumi. It doesn't matter miaka ilipita mingapi. Lakini angalia walivyoingia. Waliingia kwa sadaka, wanatoka kwa sadaka. Walitoa sadaka Mwanzo 37. Siku ya kutoka wanadaiwa damu. Walimuuza Yusufu kwa damu ya mbuzi, na siku ya kutoka wakadaiwa damu ya mbuzi. Mungu fundi. Kama madhabahu iliyokufunga ina sadaka inayonena, lazima na wewe utoe sadaka inayonena. Hakuna option. Babu zao kizazi cha kwanza, kizazi cha nne, soma Kutoka 12, aliwaambia kila familia, kila familia, kila kabila la Israeli, kila ukoo wa Israeli utoe mwana kondoo wa Pasaka. Hakuna nyumba katika Israeli ambaye haikutoa sadaka. Bwana anasema sadaka hii ni sadaka inayowafungulia lango walilofunga babu zenu. Wakaelewa. Soma Kutoka 12, kazi ya sadaka ya Pasaka ni kufungua lango. Biblia inasema walipokwisha kuitoa, masharti na vigezo kuzingatiwa.
Lazima wauone mlango, wapeleke damu kwenye mlango, sio kwenye bakuli. Mbuzi yule, kondoo yule alikuwa na damu nyingi. Damu iliyokuwa inamata ni iliyopo kwenye mlango. Kwa na wewe sadaka yako itakayomata iliyopo kwenye mlango. Ndio maana Yesu anakupeleka anakuambia kwenye mlango ukiuona, peleka damu yangu. Kila madhabahu inanena, ina dimandi. Kama wanataka mtoto wa kwanza wanamtaka. Kwa madhabahu ya Misri ilikuwa ina dimandi kila mzaliwa wa kwanza wa kiume, kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama, kila mzaliwa wa kwanza alikuwa anatolewa kwenye malango ya Egypt, ya Misri. Kwa kila madhabahu ina madai. Kwa madhabahu za ukoo zina madai, madhabahu za kabila zina madai, madhabahu za familia zina madai. Ukijua unadaiwa, peleka unachodaiwa, damu ya Yesu ikalipe deni. Ufunuo 5:9-10. Lakini kama hujui unadaiwa, unapelekaje kulipa? Kabla hujapeleka malipo, tafuta madai. Kwa madhabahu ya Misri ilikuwa inadai kila mzaliwa wa kwanza wa kiume sadaka, awe ndondocha, awe mlevi, awe asiye mtu asiyejitambua. Kwa Farao ili akae kwenye kiti chake cha ufalme alimtoa mwanawe wa kwanza sadaka, ndondo. Ndio maana siku ile Mungu anasema sadaka ya Pasaka ni sadaka inayomkomboa mzaliwa wa kwanza. Rudi pale Nyakati wa kwanza 5:1-2. Yusufu mzaliwa wa kwanza aliuzwa, ndiye aliyekuwa anadaiwa ili watoke. Andika, Yusufu aliuzwa kama mzaliwa wa kwanza, hakuuzwa kama Yusufu. Yusufu ni lango liliuzwa, wakamchukua kama sadaka, wakamhordi miaka 400. Biblia inasema alipokufa Yusufu akafa na Farao. Israeli wakachenjiwa kwa sababu sadaka imekufa, ime expire. Pigwa bakora mtindo mmoja, teseka sawa sawa. Walipolia, Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 25, Mungu akalikumbuka agano. Hakukumbuka wana wa Israeli, alikumbuka agano. Bwana akalikumbuka agano, na Biblia inasema akawatazama waliopo kwenye agano. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Unapolia, unapoomba, Mungu anatafuta agano gani unasimamia. Andika, unapolia, unapoomba, unapolalamika, malalamiko yako yatafika kwa Mungu. Anaposhuka hakutafuti wewe, anatafuta agano. Kwa wale ambao wanataka waombewe bila kuingia kwenye agano la Kristo, wanapoteza muda. Utakunywa maji mpaka na uji kanisani. Kinachokupa uhalali wa kuponywa, uhalali wa kulindwa, uhalali wa kumiliki na kutawala ni agano la damu ya Yesu Kristo. Ukiliacha karibu unywe uji. Yesu hakufa msalabani kufanya maigizo kama unayaona makanisani. Ukimkataa Yesu anakukataa. Bwana akaliangalia agano, akawatazama walioko ndani ya agano, akawaokoa. Kwa hiyo akamwambia, agano lililoko kati ya mimi na nyinyi ni damu. Pelekeni damu kwenye mlango. Wakapeleka damu. Damu ilipokwisha kupakwa, Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Israeli akakombolewa, mzaliwa wa kwanza wa Misri akafa. Kwa ule msiba uliokuwa unalengwa kwenda kwa wana wa Israeli ukageuzwa ukarudi kwa Wamisri. Na jioni ya leo Kutoka 8:21 hadi 23, Mungu anakwenda kutenga na vifo vya ukoo na vifo vya familia ukijua haki yako. Lakini kama hujui haki, zamu yake ikifika wanakuchukua. Utakataaje? Una agano. Biblia inasema walipotoka hawakutoka mikono mitupu, walitoka na mali. Mali waliipata wapi? Kwenye madhabahu ya Misri. Na we mali utaipata wapi? Kwenye madhabahu ya ukoo wako, kwenye madhabahu ya familia yako, kwenye madhabahu ya kijiji chako, kwenye madhabahu ya taifa lako. Kuna mali zako, kadai mali.
Lakini ukikaa unasubiria zikudondokee, hazipo. Daudi mtumishi wa Mungu akakutwa na njaa miaka 3 mfululizo. Sababu nini? Madhabahu. Kwa Bwana akamwambia sasa, sikiliza, waendee wa Gibeoni wakwambie wanadai nini. Sina maana uende ukamuulize babu yako unadai nini. Kuelewa unachodaiwa haina maana utaelewa. Elewa unachodaiwa. Natoa mfano mmoja. Dada mmoja aliambiwa siku anaolewa. Shangaza akamuita akamwambia, mwanangu, si unajua utaratibu wa familia hii? Akamwambia nini shangazi? Mtoto wa kike uruhusiwi kwenda kuolewa bila kwanza kuzaa nyumbani. Wewe umeleta urokole wako, sasa unaondoka hujazaa. Kwetu tunasema ukusiga akana keirembo. Kwa haya wananielewa. Huyu kaondoka na katoto. Irembo sasa irembo, kila mtu ageuke kule. Geuka nyuma kule getini. Unaona palipo wazi pale? Unaona palipo wazi pale? Kwa Kihaya ni irembo. Nyinyi mnapaitaje kwa Kiswahili? Wani si nyuma, omwirembo, front of house. Mbele ya nyumba pale ambako watoto wanacheza mpira rede. Nafikiri umenielewa sasa. Mbele ya nyumba sio nyuma ya nyumba. Akana keirembo nkikaro mwirembo. Pale mbele hapo. Sasa kwa lugha yako nayoongea kilugha hapo hapo. Kama unacho. Kwa Kiswahili sijui. Ukiniambia uani mimi najua ni nyuma ya nyumba. Ule sio ua ule. Ua si nyuma ya nyumba mwalimu. Mbele ya nyumba ni panaitwaje? Barazani. Haya, barazani. Umenisaidia Kiswahili. Kwa pale ndipo tunachezeaga rede. Kwa kale katoto mnapozaa. Kwa hiyo kila mtoto wa kike wa ukoo ule ameacha katoto pale nyumbani, katoto kababu. Dada kaokoka, kaondoka bila utaratibu. Akaolewa tena na mchungaji. Hana meremeta, pilau likaliwa. Siku moja niliona dada mmoja anakuja. Ana katoto mgongoni. Mchungaji, vita, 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 naomba maombi. Kaambia tulia. Peleka huku, peleka huku wapi? Weka mkono kwa mama mchungaji, pepo linalipuka. Akana keirembo, akana keirembo, akana keirembo, akana keirembo. Akana keirembo. Ndani ya mama mchungaji tena. Agano usipolibatilisha linakuganda. Haijali, hana dhambi lakini anadaiwa akana keirembo. Nikamwambia we nani? Mimi babu. Mwambie arudi azae. Nitamruhusu aendelee na ndoa yake. Tabi nifungue kwanza dada akili yake ili tuongee. Dada akana keirembo, what is what? Akaambia shangaza aliniambia. Ngamba shangaza hajasema. Madhabahu inasema upeleke katoto. Umetoka bila katoto kwa ulichotakiwa kabla ya kuolewa, ulitakiwa kufanya ibada ya ukombozi. Unapeleka damu kwenye mlango wa ndoa ya ukoo wa mzee fulani. Pale huwa tunadaiwa mtoto wa kwanza ni mtoto wa babu. Sasa unapeleka damu, unaisemesha ile madhabahu ya babu, unapambana nayo siku zako unazojua, unaomba, unaachia na sadaka mbele za Bwana, alafu unaambiwa natoka mzima mzima. Hapo utakaa. Lakini hujaomba, unatoka na pambio, watakurudisha tu. Pambio ni kitu kingine. Wana wa Israeli walikataa kuimba nyimbo za shangwe wakiwa Babeli. Wanasema tunawezaje kuimba nyimbo za Sayuni wakati tuko utumwani? Usipomalizana na miungu itakufuatilia. Kaulize Farao aliwafuatilia Israeli. Wanaingia bahari ya Shamu, akaingia nao. Alipokufa maji wakafikiri kafa. Wameingia jangwani, watu wanadai matikiti na vitunguu saumu vya wapi? Na kuuliza, watu wako jangwani wanaelekea Kanani, wanadai vitunguu swaumu na matikiti maji ya wapi? Waliokoka kichwa na macho, lakini roho zao zinadaka vitunguu na matikiti. Unaweza ukawa umeokoka, lakini una matabia ambayo ukiangalia yako kwa shangazi, yako kwa mama mdogo, yako kwa mjomba, na wewe unajipukutisha kwa jina la Yesu, shetani ushindwe, lakini ndivyo unavyofanana shangazi yako. Kwa Biblia inasema ufanane na Yesu, lakini unafanana shangazi kiroho, sio kisura. Na unagundua kabisa hii roho hii iko nyumbani, ngoja niikimbie. Unaweza kukimbia kwa miguu bila kukimbia kiroho. Unga mkono wako kama unanielewa. Kuna jambo lazima ulifanye la kwanza. Bila kuliona kufuli, unapeleka ufunguo wapi? Kwa Daudi akaanza kufungua mwaka wa kwanza. Baba, tunaomba utajiri, wala. Tunaomba mvua, hakuna. Tunaomba hiki, hakuna. Mwaka wa tatu akaacha kuomba maombi ya ubabe. Akamwambia Mungu, naomba unifunulie tatizo ni nini baba? Sasa mlokole leo sisi tunaombaga kwa kujihesabia haki. Ukikwama unaanza kudimandi, naachia damu ya Yesu. Wewe unamwachilia nani? Tafuta kufuri. Dada, tafuta kufuri. Natumia lugha ya kawaida, kufuri hufunga mlango. Kwa Daudi akaambiwa kufuri iliyowafunga nyinyi ni Wagibeoni, wanadai damu. Ufunguo, toa watoto saba wa Sauli. Kwa watoto wa Sauli mfalme ni kom. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 14. Wakatolewa sadaka watoto saba. Soma maandiko. Wakatundikwa mbele za Bwana, sio mbele za Wagibeoni. Anayedai damu za Wagibeoni ni Mungu wa Israeli, ndiye aliyekuwa na kiapo na Wagibeoni. Sio kasema waliipa mizimu watoto. No, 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 no. Aliyekuwa na agano kwamba hawa Wagibeoni watakaa katikati ya Israeli ni Mungu aliye hai, Mungu wa Yoshua. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ndiye anayedai, sio mizimu ile. Kwa Wagibeoni wao wanapeleka sadaka, si walishakubali kuokoka, wanapeleka sadaka. Walikubali kuwa chini ya Mungu wa Israeli, wakapeleka watoto wa Sauli saba sadaka kwa Bwana. Bwana akaipokea sadaka ya Wagibeoni. Alipoipokea sadaka ya Wagibeoni akairizia Israeli. Kwa Israeli ili afanikiwe ilibidi amalizane na Wagibeoni. Na jioni ya leo malizana na Wagibeoni. Kwa damu wale watoto wakatolewa. Maana yake madhabahu ikatamka haki. Lazima ujifunze hapo. Mimi nakataa maisha ya ubabe. Unaomba kwa ubabe? Hapana. Omba kwa kanuni. Dada, omba kwa kanuni, acha ubabe. Extreme, extreme, extreme. No, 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 no. Mungu hayuko hivyo. Usiniambie kwamba Daudi mwaka wa kwanza kuomba, aliomba. Kwanza Daudi alikuwa muombaji, alikuwa anaomba kutwa mara tatu. Sio kila maombi unayoomba yanajibiwa. Maombi yanayojibiwa ni yale yaliyoombwa kwa haki. Wewe unadaiwa benki, alafu mimi nakwambia njoo tuombe ufute deni. Hayo maombi Mungu hawezi kuyasikia. Benki inakudai, ni hela za watu zile. Yaani unaomba watu waliokopesha hela zao, unawapiga upofu, utakesha bure. Pakwa mafuta, pakwa maji, huo ni wenda wazimu wa mchana peupe. Hayo sio maombi ya haki, ni maombi ya kitapeli. Peleka hela za benki, mwambie Mungu nisaidie, nimekwama. Kasome Biblia, waliokuwa wanadaiwa walilipwaje madeni? Waliokuwa wanadaiwa walilipwa madeni, walilipaje madeni? Walipiga watu upofu. Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, mwanamke mmoja mke za wana wa manabii alikuwa anadaiwa Sakos. Wanakuja kumuuzia vyombo, wanakuja kuuza nyumba. Yule mama akaenda kwa Elisha. Elisha kiroho amejaa nabii wa kweli, acha hawa mafeki feki hao. Anamwambia mama, nikufanyie nini? Akaambia mzee, mume wangu kafa. Akaambia sawa, naelewa, alikuwa mcha Mungu, naelewa, kaacha madeni, naelewa, nikufanyie nini? Swali la pili, mama, unajishughulisha na nini? Akamwambia mimi mama wa nyumbani, lakini zamani nilikuwa nauzaga mafuta na nimebakiza kachupa kamoja. Akawezi kulipa deni kadogo. Elisha anampa kanuni mama, anamwambia sasa nenda kazime vyombo vitupu. Angalia mahitaji ya waliokuzunguka. Wanahitaji mafuta? Ndio. Kazime vyombo vitupu. Nenda kajifungie wewe na wanao. Chukua mtaji mlionao mwanze kuuzalisha. Mimi Mungu nitaingilia kati. Muujiza manake Mungu ingilia kati.
Wakati unalima Mungu anaingilia kati. Unatafuta fedha Mungu anaingilia kati. Unadhalisha Mungu anaingilia kati. Lakini kama udhalishi unakemea wanaokudai wafe na kuambia watakuja asubuhi kwenye mlango kufunga kamba. Bwana akaingilia kati. Wakaanza kusecrete, wakaanza kuzalisha. Debe la kwanza likajaa, pipa la pili likajaa, la tatu likajaa, la nne likajaa, la tano likajaa, vyombo vikaisha vyote vikajaa, mafuta yakakoma. Kilichotokea ni nini? Yule mama akatoka akamwambia mzee, mafuta yamejaa. Akamwambia sasa nenda kayauze, sio yagawe. Ukipata pesa unagawa, kwa mjomba unamgawia, shangazi unamgawia, mtoto wa dada unamgawia, wa baba mdogo unamgawia, utafikiri una kanasa school. Endelea kugawa. Kajifungie wewe na wanao. Unafikiri Mungu ana upendo? Una upendo kuliko Mungu? Umejaza watu nyumbani hata ambao ni necessary. Unatunza mpaka waliosoma mpaka vyuo vikuu wamemaliza, wako nyumbani kwako wanakula tu. Alisoma ili aje kula. Mwambie songa mbele mwanangu. Kaanze maisha. Rimo takarabasi karaba. Namulisha mtoto mpaka anaharibika akili. Mchungaji unatufitini. No, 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 no. Nawafundisha maisha. Mwisho watoto wanaanza kuombea mzee unakufa lini? Kwa sababu wamekuona wewe ni ATM, lazima wakupeleke mapema. Wanakuombea sala za marehemu wakati bado unaishi. Kajifungie na wanao. Wafundishe kuzalisha, wakazalisha watoto. Hawakwambia wale tu. Mkimaliza wewe mama na watoto nendeni sokoni mkauze. Kisha mkalipe deni. Yatakayobaki ndio myatumie. Hatuli mapato, tunakula ziada. Hatuli mitaji, tunakula kafaida kidogo. Lakini wewe ukipata mshahara wote mpaka uishe, ndio unazinduka kwamba ulikuwa unatumia vibaya hela. Mungu hajakupa mshahara utumie wote. Mshahara manake mtaji. Lazima ukauwekeze sehemu ambako unawekeza kipande kidogo, panga bajeti ya kula. Ndio maana mjini hapa tunaishi na visu. Ugali unakatwa kwa kisu. Usukumani kule tuna mega. Piga makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Wale wanamega kwa sababu wanalima wenyewe. Wewe umelima wapi? Kila kitu ni cha kununua, ishi kwa bajeti. Mtu anakula mandazi 10 for what? Anataka kwenda wapi? Unaamka asubuhi, vijana unakuta wako kwenye uwanja wa mpira saa 12 na hana timu. Saa 12 anacheza mpira mpaka saa 4. Saa 4 anaenda kula ugali wa mama. Haya, wa nani unakula na mpira wako? Kama unafanya mazoezi nionyeshe timu. Huna timu, nenda kazini. Mithali 28 au Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12. Mungu anasema tutakutana shambani, tutakutana mjini. Wewe unaambia tukutane kwenye uwanja wa mpira. Una timu wewe? Kipawa, kipaji ni kitu cha thamani kwako alionacho. Kila geukapo kina faida. Wewe unafanya mazoezi, una timu, faida gani wewe kuja kula ugali wangu mimi? Kama unabani mafuta umeyapata wapi? Mimi hapa na haki ya kula, sinatoka kwa jasho. Wewe unatoka kwa jasho wapi? Pako na watoto wengine wanabeba vyuma unnecessary. Chuma unaenda wapi? Unatengeneza body for what? Kula ugali wa mama, ugali wa baba, unatengeneza body. Nenda kwako katengeneze body, tafuta chakula ukajilishe na misuli yako hiyo isiyoeleweka. Hayo ni maneno ya madhabahuni. Chukua yote meza. Naongea na wewe, sema amina kwa jina la Yesu. Punga mkono, sema haleluya. Ujumbe? Biblia inasema waziwazi. Bwana akairizia nchi. Tunakwenda mwaka 2025, ninakuombea maombi Mungu aridhie kipato chako. Lakini sababu za kuliziwa unaiona sadaka pale. Lango linafunguliwa kwa sadaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa.
Katolewa kufanya nini kwenye ukoo wako? Katolewa kufanya nini kwako? Mpeleke Yesu anapotakiwa kwenda. Dhambi zangu si dhambi zako. Hatuwezi kuomba maombi sawa sawa. Ukoo wako si ukoo wangu. Jioni ya leo, wiki hii tumefanya maombi. Tumeanza maombi ya siku 21. Anza mwaka na Bwana. Na wewe usianze mwaka na njaa, anza mwaka na Bwana. Miaka mitatu kila Januari Daudi ana njaa. Januari ya kwanza njaa, Januari ya pili njaa, Januari ya tatu njaa. Wiki ijayo nitakufundisha tunaondoaje njaa kwenye malango yetu ya mwaka. Lakini la kwanza umeliona, lazima tushughulike na madhabahu. Nimechanganya chemistry, lakini naamini kuna kitu umekipata. Kitabu cha Mithali 3:27. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Tusimame. Sema, hey Bwana Yesu, leo nimelisikia neno lako na sasa nimetambua nini kipo kwenye mlango wangu. Sasa nimetambua zuio lililowekwa kwenye mlango wangu. Bwana anasimama tena kwenye mlango wangu, naisemesha madhabahu iliyokamata mzunguko wangu, mzunguko wangu wa kiuchumi. We madhabahu, leo nakuapisha kwa jina la Yesu. We madhabahu, leo nakufunua uwe wazi, wewe uliyeweka zuio kwenye lango. Inua mikono yako juu. Mungu, mtumishi wako Daudi hakufanya maombi ya ubabe. Na Bwana leo umenizuia nisifanye maombi kwa ubabe. Ukaniambia niwafundishe hawa watafute, warudi watafute, warudi wachunguze, warudi waangalie wapi, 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 wapi wamezuiwa, ili tunapoomba kila mmoja adai haki yake. Kuna vitu vilijificha, Mungu viweke wazi. Kuna vitu vilikuwa havionekani wazi. Nafungua macho ya kila mtu, fikira za kila mtu, uwezo wa kila mtu kuona kilichoko madhabahuni. Fungua ufahamu wetu na uelewa. Uzai, kwa nini uzai? Uolewi, kwa nini uolewi? Una mapato, kwa nini una mapato? Una cheo, kwa nini una cheo? Una mpenyo, kwa nini una mpenyo? Hicho ndicho Mungu anataka leo ukitafute. Ukirizika na hayo maisha, hautoki. Baba, nageuza uteka waliowateka hawa. Kila kifuniko kilichomfunika huyu, toka kwa jina la Yesu. Kifuniko toka kwa jina la Yesu. Kifuniko uliyefunika mbele na nyuma ya maisha. Baba, naachilia malaika wako washuke sasa kwa kila mtu. Baba, naondoa magamba kwenye macho yao ya kiroho. Baba, naondoa vifuniko kwenye maisha yao ya kiuchumi. Kila mtu adetect apate kuona. Upate kuona. Upate kuona. Yale mapato yaliyopotea yapate kuonekana. Fedha iliyokimbia ipate kuonekana. Maisha yaliyovurugwa kimadhabahu sasa yapate kurejea. Aliyetekwa leo namuomba afunguliwe.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.